Mpendwa mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye masuala haya ya Kiafrika kama ambayo unayaona hapa, ambayo mimi msimulizi wa makala katika channel hii Mapinduzi Mtembezi nitakwenda kukuelezea unachokiona katika hili shamba kwa mbali. Na kwa kiasi kikubwa kilichomo huku shambani ni miti ya matunda. Iko miti ya matunda ambayo bado ni michanga, haijaanza kuzaa, na matunda ambayo yako hapa kwa kiasi kikubwa ni matunda aina ya maparachichi. Tutaona pia kuna malimao, kuna mapindiges ama peaches tunaita, hayo ni kwa kidogo, kwa kiasi kidogo. Kuna matunda damu pia niliweka kidogo, lakini pia kuna migomba pia michache, iko sita tu nimeotesha msimu huu kwa ajili ya kusaidia mambo fulani fulani kwenye parachichi ambayo nayo nitakuambia kwenye makala hii kabla hatujamaliza. Kwa hiyo hakikisha unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kupata manufaa ya kusikia kile ambacho nitakwenda kukizungumza. Kwa hiyo faida ya kuotesha migomba kwenye shamba la parachichi pia utakwenda kusikia. Sasa tukianza bila kupoteza muda, huu mparachichi unaoona mbele yangu hapa, huu hapa, huu ni mparachichi ambao ni wa asili, huu haujafanyiwa grafting ama budding. Mparachichi wa asili ambao mbegu yake nilitoa mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Rombo, na huu sitaufanyia grafting wala budding kwa sababu nataka baada ya muda nipate parachichi za aina tofauti tofauti. Iko kama minne hivi hapa shambani. Kuna huu, kuna mwingine huko mbele huko, kuna mwingine huko upande wa kule chini na mwingine huko chini pale. Hiyo nimeamua kuiacha ibaki tu ya asili vile vile. Na hii kwa kawaida, kwa mfano kwa kule Rombo huwa ikioteshwa au kama imejiotea yenyewe baada ya miaka 10 wastani ndo huanza kuzaa. Kwa hii ni aina ya kwanza ambayo ninayo hapa. Mingine mingi iliyobaki ni kwa habari ya miparachichi. Hii ni miparachichi aina ya Hass ambayo imefanyiwa grafting tayari tumepandikiza vikonyo. Sasa kabla hatujaenda kuiangalia hiyo, kuna zoezi nilikuwa nalifanya hapa sasa hivi. Hapa nilichokuwa nafanya ni kuweka haya majani kwenye mashina haya ya miparachichi ili ninavyomwagilia unyevunyevu usipotee kirahisi, kwa sababu sasa hivi ni msimu wa kiangazi. Kwa hiyo natumia hili shami au kotama au kwa naita senzi na majina mengi kwa ajili ya kukatia majani nje huko na kata, alafu naleta hapa. Sasa kwa sababu haya majani ni marefu kidogo na kwenye mashina ya parachichi yangu sio ule mduara sio mkubwa sana, huwa na katakata na panga. Unachukua tu hivi na yapunguza urefu ili yaweze kufiti vizuri pale kwenye shina. Kwa hiyo huwa nafanya hivi, alafu nakatakata namna hii, alafu baadaye nakwenda sasa kuweka kwenye mashina hayo. Sasa wale wafugaji ambao wanafuga mbuzi na ng'ombe au mifugo mingine mingine inayokula haya majani, alafu wanaiweka nyumbani au wanatengeneza mabanda yake nyumbani, wakiona nafanya hivi watajua kwamba ni kwa ajili ya ng'ombe au mbuzi. Hapana. Na haya majani sehemu zingine huwa yanauzwa. Ukipita sehemu moja inaitwa Mamsera kule Rombo, kuna sehemu wanauza majani ya kwa sababu wanafuga ng'ombe na mbuzi, lakini maeneo ya kukata majani sasa yameshapungua kwa sababu watu ni wengi sana maeneo yale. Kwa hii mimi nakatakata sio kwa ajili ya mbuzi wala ng'ombe, hapana, ni kwa ajili ya kuweka kwenye kutandaza kwenye kila shina la mparachichi ili kuzuia upotevu wa maji nayotumia kumwagilia na nipasinyauke mapema pale chini. Yes. Nimefanya hivi, nakata tu kwa urefu fulani wa wastani kulingana na mashimo nilionayo hapa. Sasa tukiendelea mtazamaji, nikuoneshe parachichi mengine. Huu hapa kwa mfano niliamua tu niliotesha pia na nyembe mbegu yake nilitoa Rombo, alafu nikaja kufanyia grafting hapa hapa. Upande mmoja niliugraft kwa sababu viliota mashina mawili kama unavyoyaona hapa chini, yako mawili, kuna hili na hili. Sasa nikaamua badala ya kukata moja nibakize moja, ambayo ni ndio kawaida tunafanya hivyo, nikaamua kuiacha yote mawili, alafu hili moja nitaliacha liende juu hivyo hivyo libaki la asili, lakini ile lingine ndo nilifanyia grafting kwa maana ya kupandikiza kikonyo pale juu yake. Kwa hiyo unaona haya mengine huku pia, haya tayari yamewekewa majani hayo. Unaweza kuona kuna migomba huku. Migomba yenyewe hii nimeitoa pia rombo. Na faida ya hii migomba ni kwamba inasaidia kwanza katika kuzuia wale fangasi ambao wanaathiri miparachichi, lakini pia inasemekana mizizi yake, hiyo ni mizizi ile inasaidia katika kuondoa wale fangasi ambao au ukungu, wengi wamezoea kuita hivyo, ukungu ambao unakuja kuathiri maparachichi. Lakini pia kuna hasara zake. Hiyo interaction pia inaweza ikawa na hasara, lakini mimi niliamua ngoja niende na upande huu wa faida. Lakini pia hii migomba inasaidia kutunza unyevunyevu chini ya ardhini huko, kwa sababu tunajua parachichi zinahitaji sana hiyo kitu, unyevunyevu na kadhalika. Na hapa mtazamaji wa Mapi African Channel, hiki sisi tunaita ni kisima, ni kisima ambacho kimechimbwa kwa ajili ya kuhifadhi maji. Maji haya manake yakiwa yametoka kwenye mfereji huko, napata hapa yanaingia, alafu yanakuwa yamehifadhiwa namna hii. Yanapokaa hapa hivi, huku chini pia yanakuwa yanaloanisha huu udongo, especially kipindi hichi ambacho ni cha kiangazi, kwa udongo unakuwa na unyevunyevu. Lakini mimi pia wakati wa kumwagilia nakuja nachota hapa, badala ya kuhangaika kwenda mpaka kule chini, nakuja tu hapa nachota, alafu na kwenda kumwagilia kwenye miche humo unakoona miche hiyo ya miparachichi. Na pengine utajiuliza labda miparachichi hii ina umri gani? Mimi nitakujibu kwamba mingi ina mwaka mmoja kwa wastani, tuseme ni kama mwaka mmoja. Ni mwaka mmoja, lakini kuna deviation kidogo. Kuna ambayo ina mwaka na nusu ambayo nilitangulia kuotesha michache na mingine ilikufa by the way. Mingi na mwaka mmoja, alafu kuna mingine ambayo ina miezi kama 8 9, kwa sababu kulikuwa na rudia rudia. Ikifa unarudia, ikifa unarudia. Kama hili hapa kwa mfano, hili lina na kama miezi 9 10 hivi, ili hapa hajafikisha mwaka, kwa sababu najua nililiotesha wakati fulani baada ya mingine kufa kufa hapa. Sasa mpendo mtazamaji, ukiona mparachichi ambao ni mchanga kama huu ambao haujafika hata mwaka, alafu unataka kuzaa kama hivi, haya maua inabidi kuyaondoa kwa sababu bado huu mmea hauna umri wa kuweza kusupport au ukubwa wa kuweza kusupport hayo matunda. Kwa hiyo usije ukafurahia sana ukaona mmea mdogo unatoa maua kama hivi alafu ukaacha. Ukiuacha unaweza utazidiwa automatically, utazidiwa na unaweza ukafa vile vile au ukawa dhaifu vibaya sana na hayo matunda hata sio na maana yoyote. Kwa hiyo natakiwa kuvitoa hivi vimaua ambavyo vinaota kabla ya wakati, mmea unabaki namna hiyo. Kwa unaweza kuona yote hiyo ina wastani wa mwaka mmoja. Kuna mpera hapa pia, kama nilivyosema, kuna matunda mengine humu. Huu ni mpera. Alafu tuna sasa, mtazamaji, kabla sijakuonyesha mmea mwingine, huu pia ni mparachichi. Sasa huu ulifanyiwa grafting, nikaja kuotesha hapo ukiwa umeshafanyiwa grafting, lakini ulikauka. Baada ya kukauka, upande wa juu kwa chini kakaota katoto. Kwa sasa nakaacha tu, alafu kakishakuwa kakubwa mwaka huu au mwakani ukiwa kubwa kubwa nakuja kupiga tena grafting. Naona mengine yanaendelea vizuri. Hili ni mwaka mmoja. Aha. Mengi ni mwaka mmoja kwa kweli. Sasa hili hapa hili parachichi au huu mparachichi hapa huu sasa ndio wenye mwaka mmoja na nusu, na muda mrefu zaidi hapa, mwaka mmoja hivi na nusu. Ndio ya kwanza ndio otesha kwanza kwanza, kwa hiyo iliyopona pona pamoja na huo. Unaweza kaona pia humu nina matunda damu haya.
Mapindiges, nikuonyeshe mapindiges au peaches. Peaches pia iko hapa. Hii hapa. Huu ni mmea ambao unazaa matunda yale ambayo tunaita peaches. Aha. Ambao kwa Kihehe sisi tunatamka tu, hatutaki shida sana, tunasema mapindiges. Pindiges hizo ambazo kwa Kiingereza ni peaches. And then tunakwenda kumalizia kureview mazao hapa. Labda pengine utajiuliza haya manini haya? Haya bwana ni mahindi, kwa sababu msimu uliopita hapa nililima mahindi pia, kwa sababu parachichi zilikuwa ndogo ndogo. Sasa zinazidi kuwa kubwa. Sasa hivi hata kama nitalima mahindi sitalima mengi sana, nitaotesha mbalimbali sana ili parachichi zangu zipate nafasi, kwa sababu ndio zao kuu ambalo nimekusudia kulinania hapa. Matunda haya hapa. Aha. Mparachichi ule mwingine ndio sema wa asili ambao sitafanya budding wala grafting, yani sitaupandikiza kabisa, ni huu hapa. Ni mbegu ya kutoka huko Rombo, Kilimanjaro. Huu hapo unaweza ukauona, ipendeza tu vizuri. Alafu huu hapa pia unaonekana mdogo, lakini una mwaka mmoja na nusu. Huu hapa unaonekana mdogo mdogo, lakini una mwaka mmoja na nusu. Kuna mingine ilipukutisha majani kama huu hapa, unaweza kaona pukutisha majani kipindi hichi cha kiangazi, lakini tumwagilia mwagilia, na ukichelewa pia ikiwa midogo hivyo, usipomwagilia wakati mwingine kanaweza kakafa. Kwa hiyo inabidi kukawahi kidogo, kukatiatia maji na nini. Alafu unaweza kuona hii huku chini bado sijawekea majani, kwa ndo nitakuja kuweka majani humo. Kuna huu mwingine hapa, huu nao una miezi kama 9 hivi, na wenyewe huu una miezi 9 pia, umeangusha matawi, tumemwagilia, uko vizuri. Na huu pia ni ile ya asili ambayo nataka ibaki, mbona yenyewe nilitoa Rombo huko. Kwa hiyo tutauacha hapo tuone kutaenda namna gani. Unaweza kaona pia huu ulikauka kwa juu, kwa nikakata kipande kile cha juu nikaacha cha chini. Unaona huku kunaweza kukatokea vitawi vingine, alafu baadaye nitakuja nivifanyie kupandikiza kama nilivyofanya hapa. Huu ulikuwa ni wa asili, kwa hiyo na sio siku nyingi. Huu ni leo ni kama siku ya 3 tokea umepandikizwa, na unaweza ukaona hawajafunika. Nafikiri ni kwa sababu msimu huu sio msimu wa mvua, kwa hiyo wameamua waliofanya upandikizaji ambao ni washikaji fulani, niliwastua tu, wana bustani hapo jirani, wakaja kunifanyia hapa, wakaja na vikonyo hivyo vizuri, wakaniwekea. Kuna miti miwili ambayo ilikuwa ya asili, nikasema hii ngoja nipige grafting nipandikize ili ya asili ibaki hiyo kama minne tu, ila mingine yote iwe imefanyiwa upandikizaji wa vikonyo vya Hass ambavyo sasa hivi ndio vyenye soko naweza kusema. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kama una maswali kuhusu parachichi ama kuhusu matunda mengine ama kuhusu hichi kilimo au hata kuhusu haya mabanzi, hiyo fence ambayo niliweka humo, unaweza kuuliza, na unaweza kauliza ukashangaa labda hii ni miti tu, sio hii ni miti ya matunda. Eti matunda sio matunda mtazamaji, sorry. Hii ni miti ambayo ni pine. Hii ni pine, kwa nimeotesha tu kama fence kwenye eneo langu ili kuzunguka eneo. Lakini pia hii fence nilipiga kwa ajili ya kuzuia wanyama waharibifu kuingia humu shambani, na kuku wakati mwingine wanaweza wakaingia ukiwa umeweka mbolea wakachakura chakura alafu ikawa ni hasara. Kwa hiyo hiyo fence inasaidia kwenye kudhibiti baadhi ya wanyama na ndege ambao wanaweza wakaingia huku kuja kuharibu. Kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho kwa leo.
Kama una swali, una maoni, tuandikie sehemu hiyo ya comment, na tutakuwa tunakuletea hizi review mara kwa mara. Hapa mazao mengi kama nilivyosema yana mwaka mmoja, parachichi mingi na mwaka mmoja mmoja tu tuseme, kwa sababu kuna mwaka mmoja na nusu, miezi 9, lakini mingi zaidi ni mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya muda fulani nitafanya review tena, tuangalie mwenendo wa hii miche ya miparachichi imekwendaje. Mungu akitujalia tutafanya mpaka hata miaka 20, 30, 40, 50 na kuendelea, tuone mambo yatakuwa yanaenda namna gani hapa. Bye bye kwa sasa, ni Mapinduzi Mtembezi.